King David, tumefikiwa na news umelala na mke wa wenyewe.
Eh? Nyinyi watu wa journalist. Ati nimefanya nini?
Umepatikana na mke wa wenyewe.
Na nani? Na nani?
Mke wenyewe anaitwa Bathsheba.
Wewe hadi kama ni wewe unaweza ignore mali kama hiyo. Unajua mimi nilikuwa hapa juu kwa palace. Eh, nilikuwa hapa kwa palace. Eh, nilikuwa nimekaa tu hapa kwa palace, nimetulia. Wanaume wangu wameenda huko vita. Unanielewa? Mi nilikuwa tu nimetulia pale juu na kiti yangu. Nikigeuza tu hivi shingo kimungumungu tu, nikaona mtu madam fulani ako kwa bafu. Alikuwa kwa bafu anaoga.
Weka mfalme si unafaa kwenda vita.
Mi nikaona hapana, mi ni mwanaume kama wewe. Si umesema wewe ni journalist? Na wewe ni mwanaume, si ndio? Hii maneno hadi sijui kwa nini una record. Hii maneno haufai kuwa una record. You know I'm the king of this great nation. Huyo mwanamke alikuwa kwa bafu. Huyo ni mwanamke ule Mungu alichukua time yake akamuumba. Hakuna kitu hakuacha. Wewe unaweza ona mwanamke kama huyo uache? Tuambiane ukweli hadi kama hapana. Journalist, unaitwa nani? Eh? Wewe ni Andrew Kibe, si ndio?
Eh.
Eh, hadi kama ni wewe. Eh, unaweza kataa mali kama hiyo? Mungu alichukua time yake, macho akaiweka mahali inafaa, mapua, mdomo, Ukiangalia hips, ungekataa jamani, hadi kama ni wewe? Mimi ni mwanaume kama wewe jamani.
Lakini mfalme anafaa kwenda vita na wanajeshi wake.
Sasa si nilikuwa tu natulia. I was just relaxing. Nimetoka vita ingine, tulikuwa tunapigana na Mogadishu before tupatane na hawa Philistines. Ni Philistines ama ni tulikuwa walikuwa wanajeshi wangu kwanza wameenda kupigana na nchi gani? Then nimesahau. Lakini kama mfalme nisitulie, sinaweza ongoza pia nchi. Sasa wakienda mfalme nani ataongoza nchi?
Sheria inasema mfalme anafaa kuwa na wanajeshi wake.
Unajua by the way, journalist mnafaa kuangalia hiyo territories. Journalist mnavuka mipaka. Eh? Lakini hadi kama ni wewe huyo madam ungepita na yeye, ungekuwa ungemwona yeye kwa bafu. Ungepita tu.
Venye ulikuwa ido.
Hapana, hapana. Wewe ni mwanaume, hizi maneno tunajua. Hadi wewe unajua. Eh, unajua si ulioa? Nini ulionea kwa bibi yako? Juu mimi mnaona na Bathsheba tu. Mnaniona tu na Sheba.
Huyo si bibi yako.
Hmm? Wewe wako ulimuonea, si atakuwa wangu?
Alikuwa ameolewa ukaua bwana yake.
Hapana, za bwana sasa ni propaganda mmeanza. Mimi nilikuwa nimetulia kwa pale.